Mimi hapa nimefedheheka, nazalilika mtaani. Imefikia hatua siwezi hata kupita baadhi ya maeneo mtaani kisa huyu mama. Na usichokijua, nimetoka kumfumania mama gesti.
Mbili kidogo hapo.
After shot na usichokijua.
Usichokijua. Okay, adhana hiyo.
Twende wide hiyo, tukisogea tutapata sauti kijana.
Twende, twende, okay, after shot twende. Na usichokijua, okay, after shot. Action.
Na usichokijua, huyu mama nimetoka kumfumania gesti. Anatoka na mtoto mdogo gesti. Dada, hivi naingia akilini mwako? Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Mimi mtoto huyu mama namfumania mama gesti na kijana. Jamii inanichukuliaje? Watu wananionaje? Msema ukweli, mimi nimeshindwa kumvumilia huyu mama. Kweli wanasema uzee ni namba tu, ila kwa huyu mama imezidi, tamaa yake imezidi, hata huyu binti anatoka kutolewa bikra.
Nitolewa usichana wangu. After shot twende. Action.
Kweli wanasema uzee ni namba tu, ila kwa huyu mama imezidi, yaani tamaa yake inamzidi hata binti anatoka kutolewa usichana wake. Usinitolee macho mama, naongea na uongo. Bisha bisha, nina ushahidi wote.
Hivi hiki nilichokisikia ni cha kweli ama kuna kitu gani katikati hapa? Kweli? Basi mimi ndo mkosefu, nisameheni mimi sababu mimi.
Panya ule panya mdogo mrefu na nani?
Asea.
Kijana wa Sungura Media kama mnavyomuona.
Na mjomba wako.
Kijana wa Sungura Media.
Gazaima hapo naiona ibu miama. Hapa naye. Huku
Kai
kwa hapa.
Yule kweli ndo meneja mpya wa Sungura Media. Kambi ipo kwa Sungura Media, kambi kwa Jaiva, chumba na sebre.
Rabi.
Mimi
Msinitoe kwenye hisia jamani, msinitoe kwenye hisia.
Acheni usenge.
Msinitoe kwenye hisia jamani. Take one tunapiga tunamaliza.
Hiyo hapo. Haina hiyo haina familia hiyo. Hawa hapa. Hebu angalie. Huyo hapo. Hapa mjomba hivi. Hapa. Boom boom boom.
Hii itakuwa hapa.
Haya sawa. Silioni.
Haya.
Okay, stand by.
Itakuwa hapa.
Sawa, silioni. Ndio mjomba, taa yako sahihi. Na kitu kimeongezeka. Sisi watu wa tunatoka. Oya. Boom, nitakupiga kitu. Okay, stand by. Tuna record.
Sasa bwana ndio huko.
Maji wasikie hapo.
Ah, sawa.
Maji.
Sabe.
Ha?
Nitasikia kile.
Yazungu basi tutaje.
Huyu mtoto sisi tunamweka tunamudu huyu kama
Haya, hapo fresh. Twende. Okay, stand by.
Tupeni maji jamani, nje silent.
Yashafungwa.
Tunamaliza take one.
Ashafungwa maji tushuti. Nimerekodi mjomba hivi. Okay, tumerekodi. Okay, tushoot. 1 2 3, stand by. Ukimya. Action.
Weka hiyo.
Walipoingia hapo ulianza kuongea au alianza kuongea?
Mimi niongelea kule.
Haya, poa, twende.
Haitiwe.
Tushaelewana, twende.
Okay, action.
Weka hiyo. Hivi unapata wapi ujasiri wa kumwambia maneno
Okay, after shot rudia weka hadi sawa sawa.
Bado imekonyeza. Taa hii si ina
Okay, after shot. Okay, after shot.
Au hivi mwandamizi.
Stand by.
Ni hivi.
hii hapa hii. Haina switch hapo.
Hai.
Yetu. Ah, ulikuwa unafanya nini hapa? Sina kuuliza mama, kwa leo hii umekuwa bubu, huwezi kunijibu. Kusoma nishindwe kusoma, hata picha nishindwe kuitafsiri. Unafanya uzinzi nyumbani kwetu. Huwezi kuwa mama. Huwezi.
Action stendi. Action stendi. Hiyo stendi.
Hiyo
Basi. Hapo hapo. Mama kanyeza kama anaondoka kani, alafu
Shika mkanda mjomba.
Ile washaondoka.
Tuanzie hapo kwenda kule.
Twende.
Hivi watu wengine
Yaani hao mzee ni watu wa mtu kama wengine. Wanawake wanaweza kupambana na maisha yako. Unajua wewe ni mtu ambaye hauwezi kumudu kesho yako, labda tunaangalia kama kwa watu wanawake. Kitu ambacho unatakiwa kufanya sasa hivi, ni mjini wanawake na mtu ambaye ukishindwa hapo utakuwa mimi naona uache kusikiliza taarifa na kitu ambacho utakuwa
Yaani badilike kabisa. Usiweke hata chembe ya huruma kama mama yako. Hakikisha unaichukia ile nyumba mpaka aondoke yule mzee. Akishaondoka, chukua uza nyumba. Bro, ni kazi ndogo sana katika mwaka katika maisha. Kuhakikishia ukipata tu chini ya miezi 30 una mwanzo mzuri wa kupata maisha yako. Lakini kwa watoto hapa sasa hivi itabidi uzae maisha yatakuwa magumu. Achana ile mambo. Hizi ni kazi za
Yaani kama itakuwa atajitafutia mwenyewe laana atakuwa kwenye maisha yake.
Heshima na huruma ya mama ndio itakuja katika maisha yako. Hebu angalia, unamheshimu mama kuliko anavyokupenda. Lakini vipi heshima yako? Hivi inaleta pesa? Heshima ambayo unampa mamako leo hii inaleta chakula nyumbani? Eh? Wewe ni kijana, eh? Inabidi uishi maisha ya kifahari. Eh? Utoke wewe na wazazi wako mtembee kwa miguu. Tafuta michezo mizuri